Katika vikao vya bunge vinavyoendelea hapa jijini Dodoma, kubwa leo ilikuwa ni uwasilishwaji wa hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo iliyowasilishwa na Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe. Vilevile akiomba kuidhinishwa kwa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2019-2020.
Mheshimiwa Naibu Spika, ili kutekeleza majukumu ya wizara katika mwaka 2019-2020, naomba sasa bunge lako tukufu liridhie na kuidhinisha bajeti ya wizara yangu kwa mwaka 2019-2020 ya jumla ya shilingi bilioni 30 milioni 879 483 elfu. Kati ya fedha hizo mishahara ni shilingi bilioni 15 milioni 483 na 73 elfu. Matumizi mengineyo ni shilingi bilioni 9 milioni 396 410 elfu na miradi ya maendeleo ni shilingi bilioni 6.
Sheria mpya ya huduma za vyombo vya habari ya mwaka 2016, usikivu wa vyombo vya TBC ni pamoja ya mengi yaliyojadiliwa katika hotuba hiyo, bila kusahau kwamba Tanzania inaenda kuwa mwenyeji wa tamasha la utamaduni la Jama Festival.
Mwezi Septemba mwaka huu, Tanzania itakuwa mwenyeji wa tamasha la utamaduni la Jumuiya ya Afrika Mashariki inaitwa Jama Fest, linalohusu kuhifadhi, kulinda, kuendeleza na kutangaza urithi wa utamaduni, sanaa na ubunifu pamoja na shughuli za filamu katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Maandalizi yanaendelea kupitia kamati ya kitaifa na kikanda. Kauli mbiu ya tamasha hili ni uanuai wa kiutamaduni, msingi wa utangamano wa kikanda, maendeleo ya kiuchumi na kushamiri kwa utalii, au kwa Kiingereza cultural diversity, a key driver to regional integration, economic growth and promotion of tourism. Kutokana na uwekezaji mkubwa uliofanyika kupitia bajeti ya maendeleo ya TBC, usikivu umeongezeka kutoka wilaya 87 mwaka 2017 ambayo ni asilimia 54 hadi wilaya 102 ambayo ni asilimia 63 kufikia mwezi Machi mwaka huu. Mpango uliopo ni kuhakikisha usikivu wa redio unafikia wilaya 117 ili tufikie asilimia 73 katika mwaka ujao wa fedha. Jumla ya magazeti mapya 7 yalipewa leseni na leseni kwa magazeti 59 zilihuishwa kwa mujibu wa sheria ya huduma za habari namba 12 ya mwaka 2016 hadi kipindi cha Julai 2018 hadi Machi 2019. Aidha, tangu kuanza kutekelezwa kwa sheria hii mwaka 2017 magazeti 216 yamesajiliwa.
Wadau wa sekta ya habari wakatoa maoni kuhusu taarifa hiyo iliyowasilishwa.
Nimeshiriki katika kusikiliza hotuba ya Mheshimiwa Waziri leo bungeni. Ni hotuba ambayo imegusa maeneo yote ya sekta ya hii ya habari, ya sanaa na michezo kwa ujumla. Lakini kikubwa ambacho nimekiona ni ushirikishwaji wa wadau, kwamba sisi kama wadau wa sekta hii tumeshirikishwa vyema na tumeona kabisa kuna mambo ambayo yanaigusa sekta kwa moja kwa moja. Lakini zipo changamoto ambazo pia Mheshimiwa Waziri amezizungumzia ambazo tunaona kwa namna moja au nyingine ndizo zilizopo kwenye sekta ya habari kwa ujumla. Kwa hiyo uwepo wetu sisi kama wadau wa habari hapa bungeni ni kuonyesha namna gani tunashirikiana na serikali.
Nikiripoti kutoka katika viwanja hivi vya bunge jijini Dodoma, Adelina John Bosco, Maelezo TV.